Mungu akaishi maisha maadilifu na hatimaye akafanyika kuwa padre na akafanya kazi kubwa sana katika mji wa Roma uliokuwa umekengeuka, akaweza kuwaongoa wengi wakawa Wakristo. Na ndio maana baadaye kanisa lilimpa hadhi kwamba yeye ni mtume wa Roma. Inasemekana kwamba daima alipokuwa akikutana na watu, watu walikuwa wanapata furaha. Hata baada ya kifo chake, watu waliokuwa na huzuni walipokuwa wakitembelea chumba chake walikuwa wakipata furaha, amani ndani ya mioyo yao. Tumuombe Mtakatifu huyu Filipo Neri atuombee nasi kwa Mungu ili tuwe sababu ya kuwafanya wale wote tunaokutana nao waweze kuona uwepo wa Mungu, waweze kubadilisha mienendo yao na hatimaye waweze kufanyika kuwa wana wa Mungu. Katika misa hii ya leo tuungane na Mwalimu Rita Mfilinge ambaye anamshukuru Mungu kwa mema na baraka, neema na baraka zake alizomjalia katika maisha yake, kwa namna ya pekee kwa maongozi yake wakati wote akiwa mtumishi, yani mwalimu, na kwa kumfanikisha kumaliza salama utumishi huo. Anaomba pia Mungu amjalie afya njema yeye na familia yake, amsaidie kutumia vyema kile atakachokipata kwa sadaka na matumizi sahihi. Huachi kamwe kuwainua watumishi walio waaminifu kwako na kuwafikisha kwenye utukufu wa utakatifu. Tujalie kwa wema wako Roho Mtakatifu atufanye tuwe moto, tuwake moto ule uliopenya moyo wa Mtakatifu Filipo Neri Padre kwa namna ya ajabu. Upokee shukrani anazokutolea Mwalimu Rita Mfilinge kwa kumwongoza na kumfanikisha katika utumishi uliokuwa umemkabidhi. Uzidi kumbariki katika maisha yake ya sasa, aweze kile atakachokipokea kukitumia vema na umwepushe na majaribu mbalimbali. Lakini usikilize nia anazokutolea mtumishi wako ambaye anaomba umfanikishe katika mitihani aliyoifanya aweze kupata matokeo mazuri ya kuendelea na maisha yake ya baadaye. Lakini pia mjalie amani, utulivu wa ndani na ujasiri katika kipindi hiki anachoendelea kusubiri matokeo yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Bernike walifika Kaisaria wakimwamkia Festo. Na walipokuwa wakikaa huko siku nyingi, Festo akamweleza mfalme habari za Paulo akisema, yupo hapa mtu mmoja aliyeachwa na Feliki kifungoni, ambaye nilipokuwa Yerusalemu wakuu wa makuhani na wazee wa Wayahudi wakaniarifu habari zake, wakinitaka hukumu juu yake. Nikawajibu kwamba si desturi ya Wayahudi kumtoa mtu awaye yote kabla ya mtu yule aliyeshtakiwa hajaonana na washtaki wake uso kwa uso na kupewa nafasi ya kujitetea katika mashtaka yake. Basi walipokutanika hapa sikukawia, bali siku ya pili nikaketi katika kiti cha hukumu, nikaamuru mtu huyo aletwe. Na wale waliomshtaki waliposimama, hawakuleta neno lolote baya kama nilivyodhani, bali walikuwa na maswali mengine mengine juu yake katika dini yao wenyewe na katika habari ya mtu mmoja Yesu aliyekuwa amekwisha kufa, ambaye Paulo alikaza kusema kwamba yu hai. Nami nikaona shaka jinsi ya kutafuta hakika ya habari hii, nikamuuliza kama anataka kwenda Yerusalemu ahukumiwe huko katika mambo haya. Lakini Paulo alipodai kuwekwa ahukumiwe na Kaisari, nikaamuru alindwe hata nitakapompeleka kwa Kaisari. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio.
Bwana ameweka kiti cha enzi mbinguni.
Bwana ameweka kiti cha enzi mbinguni.
Ee nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ee nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni.
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni.
Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashiriki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni.
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni.
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Mhimidini Bwana, enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni.
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni.
Shangilio.
Haleluya, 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 haleluya.
Aleluya, aleluya. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Aleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu wako e Bwana.
Siku ile Yesu alisali akisema. Walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana-kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amin, amin nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, "Nifuate." Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Simoni wa Yohane, wanipenda kuliko hawa? Ndugu zangu, masomo yetu haya yote mawili ya leo yanatufundisha kuweka upendo katika matendo. Upendo katika matendo.
Injili yetu imeanzia katikati. Ukitaka kupata muunganiko wa kile kilichosemwa hapa, rudi nyuma nyuma kidogo, sura ya kwanza mpaka aya ya kwanza mpaka ya 14 ya sura ya 21. Kuliko hawa samaki. Unanipenda mimi kuliko hawa. Pale hawa inawezekana ni samaki, hawa inawezekana kila mmoja wetu hapa anaulizwa, unanipenda mimi kuliko kile ambacho unakifanya? Yaani, uko tayari kwa kunipenda mimi kuacha hayo? Na haki mwenzetu aliambiwa hivyo, uko tayari, unanipenda mimi, uko tayari kuacha hii shughuli ya samaki unayoipenda wewe? Petro akasema nakupenda. Kila alipoambiwa, alipomjibu nakupenda, Yesu alimpa wajibu, chunga, lisha kondoo wangu. Kama unanipenda mimi, chunga kondoo wangu. Kama unanipenda mimi, lisha kondoo wangu. Usiangalie mengine. Hayo yatakufanya ukakosa wajibu ule wa msingi wa kuchunga na kulisha kondoo wangu. Ndugu zangu, jambo la kuchunga na kulisha kondoo sio la mapadre, sio la watawa, sio la makatekista, na hata nyinyi waamini walei. Mna kundi ambalo mmepewa la kulichunga, mna kundi ambalo mmelipewa la kulilisha. Chunga familia yako, watoto wako, chunga. Kama unampenda Yesu, unapewa wajibu. Watazame, walee vizuri, waongoze vizuri katika njia za haki. Chunga, lisha, walishe. Kwa hiyo ndugu zangu, wajibu huo ni wetu sisi sote, kuonesha upendo katika matendo. Na nilikuwa najiuliza kwa nini mwalimu umechagua siku ya leo na kwa nini Injili inasema kile ambacho na umekabidhiwa kwa miaka yoyote, kuwafundisha, kuwapa maarifa. Kuna wakati mwingine ulikutana na changamoto mbalimbali, lakini kwa sababu ya upendo, wajibu uliopewa na Mungu wa kuwafundisha hao uliendelea mpaka leo hii unapomshukuru Mungu kwa kustaafu utumishi wako. Ulisikiliza hicho ambacho Kristo alimwambia Petro na alikwambia wewe siku ile ulipobatizwa, uchunge kondoo wake, ulishe kondoo wake. Basi tunakupongeza kwa utumishi huo uliotukuka. Na mwisho, sikiliza maneno ya Yesu aliyosema mwishoni. Alimwambia Petro, sasa hili haihusiani na wewe, lakini kwa wengine. Wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utanyosha mikono yako na mwingine atakufunga. Hili neno kanisani huko linatumika sana katika majiundo yetu sisi mapadre na watawa, kwamba pale tutakapopewa majukumu ndani ya kanisa, utakapokuwa padre, kabla ya mimi kuwa padre nilikuwa na uhuru wa kwenda sehemu yoyote, nikashinda sehemu yoyote mpaka hata usiku saa 6, lakini kwa majukumu yangu ya upadre natakiwa saa 12 niwe eneo langu nyumbani, niwe ndani ya nyumba yangu. Kama niko safari sawa, hiyo ni kitu kingine, lakini kama niko mazingira haya haya nisionekane maeneo mengine usiku wa manane, labda kama naenda kutoa huduma. Yaani kuna mambo sasa ninabanwa nayo. Lakini pia katika utume huu sio tena ni hiari yangu mimi kuchagua kufanya utume kwamba mimi nilijileta hapa Igowole, mimi nataka nije Igowole. Mwingine sasa atakupeleka hata pale usikotaka. Askofu huyo atakupeleka popote pale unapotaka wala usitaki, atakupeleka. Hali kadhalika hata katika maisha ya ndoa hivyo hivyo. Mmoja anapoolewa na mtu tayari umeambatana naye, utamfuata huyu mwenzako hata pale usipo.
Uende Morogoro, itabidi uende, hata kama ulipapenda hapa, utaondoka kwa sababu yake. Ndio hicho Yesu anachotuambia. Lakini hata katika utumishi mbalimbali wa umma hivyo hivyo, bila shaka na mwalimu umezunguka tu, sio ulifanya miaka yote hapa Igowole, ulizungushwa huku na huko, huko na huko, huko na huko, hata usikokutaka, lakini ulikwenda kwa sababu ya utii. Siri ya haya yote Yesu anataka kutuambia ni utii. Kutii, uwe tayari kutii. Kwa kumpenda Yesu, uwe tayari kumtii kupitia wale aliowaweka wanaokuongoza, wanaokusaidia. Maanake ukijishikamanisha na mazingira, ukijishikamanisha na watu, ukijishikamanisha na vitu, itakuwa kwako kutii ni kazi sana. Sasa inakuwaje mimi nihame hapa Igowole? Kwanza na miaka miwili tu. Akisema hakuna cha miaka miwili tayari inatosha hiyo hiyo, ondoka. Itabidi nitoke. Itabidi nitoke. Kwa hiyo na kila mmoja wetu hicho Yesu anatuambia, kwa kumpenda yeye tuwe tayari kutii. Alafu mwisho sasa ndio nilichotaka kukuambia mwalimu, kwamba baada ya majukumu yako hayo kwa kumpenda Kristo kutimiza majukumu yako, mwishoni Yesu anasema nifuate. Sasa umefanya hayo yote vema, umfuate yeye sasa. Katika wakati huu wa sasa ambapo umepunguziwa majukumu ya kufundisha, sasa una wasaa wa kumfuata Yesu kwa karibu zaidi. Kuna mambo ambayo ulipokuwa mtumishi ulikuwa huwezi kupata wasaa wa kushiriki kikamilifu katika maisha ya sala, imani na kadhalika, na uangalizi pengine wa familia na kadhalika. Sasa Yesu ndo anakuambia nifuate. Usiseme sasa nimestaafu hata kusali, nimestaafu hata kuwajibika kwenye utume wa kanisa, nimestaafu hata kuwajibika katika kutunza na kulea familia. Umestaafu tu katika jukumu mojawapo la utumishi, lakini mambo mengine yote Kristo anakuambia endelea kunifuata sasa. Nifuate. Unitumikie sasa kwa namna nyingine. Upate wasaa wa kuwa karibu nami, wa kunitafakari mimi zaidi na kuendelea kuyatimiza vema majukumu yako ya siku kwa siku ambayo unaendelea nayo. Somo letu la kwanza limetueleza habari za Paulo ambaye alikwenda kwa liwali Festo, akamweleza yote. Sasa kana anaelezea kwamba huyu mtu Paulo alipokuwa anajieleza, alipokuwa anasoma yale mashtaka yake huyu liwali, akasema kama asingekuwa ameamua kukata rufaa kesi yake ikasikilizwe Roma, mimi sioni kosa lolote kwake, kwa sababu wanashtakiana katika habari za mambo ya Yesu. Anasema aliyekufa Paulo yeye anafundisha kwamba ni mzima, amefufuka. Sasa mambo haya mimi naona tu ni mambo ya wao kwa wao tu ambayo hayahusiani na serikali huku, lakini sijaona kitu chochote ambacho kinampelekea kuwa na hatia. Huyu ni mpagani anasema maneno haya. Siku zote huwa ninasema ukiwa mwaminifu katika yale ambayo Mungu amekukabidhi, Mungu atawainua hata watu wasiokuwa na imani yako, watakuzungumzia vizuri. Inawezekana wale wa imani yako wakakuzungumzia vibaya, lakini wakatokea watu wa imani nyingine, hata wapagani kabisa, wakanena vizuri juu yako. Unaona hapa Paulo, huyu liwali ni mpagani, lakini ameona kabisa Paulo hapa hakuna kesi hapa, anasingiziwa tu, ni mambo yao tu. Wanataka kumuua Paulo pasipokuwa na sababu yoyote. Lakini alikuwa na uwezo wa kumfungulia, lakini kwa sababu Paulo mwenyewe alikuwa anasema nataka kesi yako ikasikilizwe Roma, akaheshimu maamuzi yake. Kwa hiyo mwaliko wa Yesu wa kumpenda yeye na kuwajibika katika kundi alilotukabidhia kulichunga na kulilisha, tuwe na hakika kwamba hata tutakapokutana na changamoto, Kristo hawezi kutuacha na atasimamisha watu wa kutusemea, watu wa kutushuhudia. Yeye anajua namna ya kuyafanya haya. Kwa basi ndugu zangu, mnanipenda mimi Kuliko kile unachokipenda au unachokifanya. Ukisema nakupenda, basi anakwambia lisha, chunga, timiza wajibu wako vema, tekeleza wajibu zako za siku kwa siku vema, ili mwisho wa siku uendelee kumfuasa yeye na siku moja uweze kujumuika na kundi kubwa la watakatifu huko mbinguni. Tunapokupongeza mwalimu kwa utumishi wako, tunakutakia maisha mema baada ya kustaafu. Kama nilivyosema, endelea sasa, una fursa sasa, una nafasi sasa ya kuwa zaidi karibu na Mungu kuliko wakati mwingine wowote, kwa kuwa unapokuendea huko, ndio haya maneno ya Yesu ameweza kutumia. Ulipokuwa kijana ulikuwa na uhuru, na wakati sasa utakuwa peke yako na watoto wameshaondoka kana. Kwa hiyo utahitaji faraja ya Mungu zaidi kwa kuishi vizuri imani yako na kushughulika, kwa sababu umezoea kufanya kazi. Sasa saizi unabaki tu nyumbani, usipoendelea sasa kufanya jambo jingine la kukufanya kuwa bize, utajikuta baadaye ule upweke unaingia. Kwa hiyo tumia nguvu bado ambazo Mungu amekujalia kufanya utumishi mwingine wa kumtumikia yeye. Wewe unajua kadiri ya vipaji vyako, kadiri ya maweza yako, basi huku sasa katika masuala ya imani sasa hivi ni kuandaa tu maisha yajayo kwa kuwa karibu na Mungu. Katika masuala ya imani uwajibike vizuri sasa. Shughulika, shirikiana na wengine ili upweke ule usiingie katika maisha haya ya sasa ambayo umeanza kuyaishi. Basi Mungu mwenyewe akulinde, akuongoze na kukufanikisha katika maisha yako hayo mapya. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ametoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake, na tumsifu kwa mioyo ya shukrani tunaposali. Tuitike: Bwana, uyastawishe maisha ya watu wako.
Bwana uyastawishe maisha ya watu wako.
Kristo Bwana wetu, waonyesha upendo wako kwetu kwa njia ya wachungaji watakatifu. Utuwezeshe kukaidi daima maongozi ambayo unayaonyesha kwa njia yao.
Bwana uyastawishe maisha ya watu wako.
Kwa njia ya watumishi wako watakatifu, wewe unakuwa kati yetu kuzichunga roho zetu. Usiache kamwe kutuongoza kwa mafundisho yao na kwa misaada yao ya wanaoliongoza taifa lako. Unadhihirisha uwezo wako wa kuponya roho na mwili. Uwe pamoja nasi daima, ili uyafanye upya maisha yetu yawe matakatifu zaidi na zaidi.
Bwana uyastawishe maisha ya watu wako.
Kwa mfano wa watakatifu, unawafunza waamini wako kufuata njia za hekima na upendo. Kwa njia ya wachungaji wetu, utusaidie tuweze kukua hata kuufikia upeo wa ukamilifu.
Bwana uyastawishe maisha ya watu wako.
Na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya kukusifu. Tunakuomba utujalie ili kwa kufuata mfano wa Mtakatifu Filipo tuweze kujitoa daima kwa uchangamfu kwa ajili ya utukufu wa jina lako na huduma kwa jirani. Na kwa njia ya sadaka hii upokee shukrani anazomtolea mtumishi wako kwa kumfanikisha katika utumishi wake na kumwezesha kumaliza salama utumishi huo. Uzidi kumbariki katika maisha yake ya sasa na umjalie kile atakachokipata aweze kukitumia vema. Lakini pia upokee nia anayomtolea mtumishi wako ambaye anaomba umwezeshe aweze kufaulu mitihani yake aliyoifanya, na katika kipindi hiki umjalie amani, utulivu na ujasiri wa kuweza kukabiliana na yale yote atakayoyapata. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Mshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye baada ya kufufuka kwake alijidhihirisha wazi kwa wanafunzi wake wote, akapaa mbinguni mbele ya macho yao. Yeye atujalie sisi tuwe washiriki wa Mungu wake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Tarcisius na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma Mitume wenye heri, Mtakatifu Filipo Neri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Ndani yake.
Ee Yesu mwema na mtulivu sana, napiga magoti mbele yako na kuomba na kusihi kwa roho yangu yote, utie moyoni mwangu nuru ya imani, nguvu ya matumaini na moto wa mapendo. Unijalie majuto ya kweli juu ya dhambi zangu na kusudi imara la kuongoka. Kwa sikitiko na uchungu sana, ninayatazama majeraha yako matano na kuyafikiri moyoni mwangu. Ninayakumbuka maneno ya Nabii Daudi aliyosema juu yako, Yesu mwema: wamenitoboa mikono na miguu, wamehesabu mifupa yangu yote.
Kwa nia za Baba Mtakatifu, Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria, umejaa neema.
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Haleluya. Asifiwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amekuja kuwasaidia.
Ametupatia Mwokozi shujaa, mzao wa Daudi mtumishi wake,
Kwa njia ya manabii wake watakatifu.
kwamba atatuokoa kutoka maadui wetu na kutoka mikono ya wote wanaotuchukia. Kwa kiapo alichomwapia mzee wetu Abrahamu, aliahidi kutukomboa kutoka maadui wetu na kutujalia tumtumikie bila hofu. Nawe mwanangu utaitwa nabii wa Mungu aliye juu, kuwatangazia watu kwamba wataokolewa kwa kuondolewa dhambi zao. Na kuangazia wote wanaokaa katika giza kuu la kifo. Aongoze hatua zetu katika njia ya amani. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Anayesema si ninyi, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Haleluya.
Mara baada ya kula chakula cha mbinguni, tunakuomba tufuate mfano wa Mtakatifu Filipo wa kutamani daima chakula hicho.
Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ee Mungu muumba wetu,
Tunakushukuru kwa mema mengi uliyotujalia kanisa la Iringa katika miaka 125 tangu tulipopokea Injili. Twakuomba Roho wako Mtakatifu atuimarishe na kututia roho mpya, ili wote tushike kiaminifu amri zako na kutenda kwa haki na utakatifu. Baba mwema, tunakuomba msamaha kwa kutotumia vizuri neema na misaada uliolijalia kanisa lako. Ee Moyo Mtakatifu wa Yesu, uliye mpole na mnyenyekevu, utujalie sisi wanajimbo la Iringa imani thabiti, matumaini makubwa na mapendo yasiyo na kikomo kwa Mungu na jirani, hasa maskini na wanyonge. Tunaomba tujaliwe fadhila ya ubunifu ili kuendeleza kanisa letu la Iringa tuliloachiwa na wamisionari. Umjalie askofu wetu ili aendelee kwa hekima, busara na uchaji kulichunga kundi lako kwa miaka hii 50 ya ukuhani wake. Tunamwombea azidi kuwa mtume, mchungaji, baba na kielelezo bora cha kundi alilokabidhiwa. Pamoja naye uwajalie mapadri upendo na umoja katika kujitoa sadaka na kuishuhudia Injili ya Yesu kwa maneno na matendo. Uwajalie watawa wetu kukuza karama zao ili kanisa zima lineemeshwe na karama hizo. Uamshe moyo mpya kwa walimu wa dini ili wawe hodari katika kufundisha na kuishi imani ya Kikristo. Uwaongezee walei wote imani na mapendo. Ufanikishe utume wao wa kutia roho ya Injili katika malimwengu. Ee Baba wa rehema, sikiliza sala zetu tunazokutolea kwa maombezi ya Bikira Maria mfariji wa kanisa lako. Utie ndani yetu moyo wa kukutafuta na kukupata katika hali zote. Ufanye mioyo yetu iwe na hali ya utii na upendo kwa maongozi ya Roho Mtakatifu atendaye kazi katika kanisa lako. Nawe ee Mungu, katika umoja wa Roho Mtakatifu utukuzwe na uheshimiwe milele na milele. Amina.
Bikira Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria Konsolata, Mtakatifu Yosefu, na ukimbilia
Utuhurumie, utuombee, utuombee. Ulinzi wako mzazi mtakatifu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Bikira Maria msaada wa Kristo, Bikira Maria afya wagonjwa, Bikira Maria makimbilio ya wakosefu.
Utuombee, utuombee, utuombee.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Siku ya kesho ni siku ya jumuiya, tunakumbushana kwamba kesho jioni saa 1 tutakuwa kuna mkesha wa Pentekoste saa 1 kamili, yaani tangazo letu ni saa 1:30, lakini naomba iwe saa 1 kamili tuanze tuwahi kumaliza. Alafu lingine,
Na awe rohoni mwako.
awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi na mwenye huruma,
Nimesahau kuanza kwa salamu. Wakubwa zangu shikamoni, na ningependa kuwakaribisha kabisa, karibu katika sherehe hii ambayo inafanyika hapa nyumbani kwa Mwalimu Lita Mfilinge ambaye anafanya sherehe yake ya kustaafu. Kwa hiyo ningependa mkaribie katika eneo hili ili tuweze kuanza sherehe yetu. Mkaribie katika eneo hili. Mtu ambaye ametuweka kwa siku hii ya leo anakuja katika eneo la tukio. Kwa hiyo ningependa wote makofi na vigelegele kwake, maana kuwa kazini mpaka anatimiza umri wa miaka 60 sio jambo la kidogo. Ni jambo la heri na jambo la kumshukuru Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu, sio jambo la kidogo. Ni vitu vingi ambavyo amepitia. Lazima tupongeze kuhusiana.
Kwa gharama kubwa tena elimu ya juu, na tunadhani kwamba ni akili zetu za kibinadamu. Tunagundua vitu vipya bora na vya kisasa vya kuvutia, eti teknolojia yetu imekuwa wapendwa.
Asante sana, asante sana. Bado tunazana na muda.
Ayaweza yote katika yeye peke yake. Tunayaweza haya yote ni kwa
Ningemwomba mwakilishi mmoja wa familia kwa watoto, ambayo hii itafanywa moja kwa moja na mtu ambaye ametuweka hapa kwa siku hii ya leo. Ningependa atutambulishe ugeni huu kila mtu aweze kujua. Karibu.
Asante, nashukuru sana. Kwanza nawakaribisheni ninyi nyote mliopo katika eneo hili, kwani mmekuja kuniunga mkono kulingana na tukio langu hili. Nawashukuru sana. Kwanza utambulisho wangu, napenda kumtambulisha baba mwenye nyumba katika eneo hili. Naomba asimame apunge mkono. Asante. Lakini pili, namtambulisha wifi yangu ambaye ni dada na baba mwenye nyumba. Naomba usimame upunge mkono. Lakini pia namtambulisha mama yetu mkubwa Seng'umbi, naomba usimame upunge mkono. Ni mtambulishe kwenu mtoto wetu Juma Ndanzi, naomba usimame upunge mkono. Niwatambulishe kwenu kaka zangu wawili Felix Mfilinge na Joakim Mfilinge, naomba msimame mpunge mkono. Lakini pia nimtambulishe wifi yangu mkubwa Aneta Mpwepwa, simama uwasalimie watu wa Igowole. Karibu sana. Niwatambulishe kwenu watoto wangu MC na dada zake waliopungeni mikono. Watoto wengi na watoto wengine waliobaki upande wa wifi yangu pamoja na wenzangu.
Luti na wenzie, naomba na nyie mpunge mikono. Tunao watoto, lakini pia ninao wenzangu Mama Luti pamoja na Mama Sada, msimameni mpunge mkono. Tuna wakamwana, naomba na nyinyi msimame mpunge mikono. Tunao wajukuu, naomba msimame mpunge mikono. Naomba wakwe kama wapo, jirani wapunge mkono. Baba Faraja na wenzie, naona wapo wametoka kidogo. Lakini nina mama yangu mzazi yupo mbali kidogo, yuko pale kwenye mwembe. Naomba watu mliopo hapa mtambue mama yangu. Asante. Mpo wengi. Adela, naomba usimame upunge mkono. Mtoto wa marehemu kaka yangu huyo ambaye ameongozana na mama yake ufi yangu. Nina majirani, naomba wote kwa ujumla pamoja na watu wote ambao mpo kwenye tukio hili msimame mpunge mikono. Nawashukuru sana ninyi nyote kwa uwepo wenu mahali hapa. Naomba tushirikiane wote katafrija haka kafupi hapa nyumbani na baadaye tuweze kuendelea na ratiba. Nashukuru sana.
Sasa ni muda wa kufungua sherehe yetu, na kwa sababu tuna taratibu za kidini, hii sherehe lazima itafunguliwa kwa sala, na mtoto mmoja wa familia au mtu mmoja wa familia tutaomba tufungulie kwa sala ili tuweze kuanza sherehe yetu. Karibu.
Naomba tusimame kwa jina la Baba.
Na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako
Litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
Kama
Amina.
Tuombe. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ukatutangulie katika shughuli ya siku ya leo. Tunamkabidhi mama yetu mikononi mwako, maana wewe ndiye ulikuwa naye toka pale ulipomkabidhi kazini mpaka pale alipohitimu. Ni kwa neema yako na mapenzi yako umeweza kumsimamia mpaka leo hii anaiaga sekta yake ya ualimu akijikabidhi mikononi mwako. Tunaomba umpiganie hata katika safari yake akiwa mama mtaani, maana alizoea kwenda kufanya kazi. Mungu naomba ukamtie nguvu, ukampiganie. Pia nawashukuru watu wote kwa kuweza kufika mahali hapa. Tunaomba Mwenyezi Mungu tuongoze mwanzo wa shughuli mpaka mwisho wa shughuli, ukae pamoja nasi. Tumeanza na wewe Mungu, tunaomba ukafunge na wewe. Tunakabidhi haya yote mikononi mwako tukiomba na kushukuru. Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ni zoezi la keki, lakini kabla ya keki tunapata burudani kidogo huku maandalizi ya keki yakiwa yanaendelea. Zoezi linalofuata sasa ni zoezi la keki. Ningependa tuanze tukimbizana na muda, maana saa tuna ratiba nyingine.
Uwe na hela, salamu nyingi, stori nyingi,
Makofi, makofi. Ambao wanaleta keki au watu ambao wametuandalia keki kwa siku hii ya leo.
Ukimtaka uwe na hela, salamu nyingi, stori nyingi, unamkera.
Aliyetuleta mahali hapa na mpambe wake watasimama watuonyeshe jinsi keki inavyokatwa. Baada ya hapo tutajua ratiba inaendaje. Nitaomba mama yetu usimame na Kwa pamoja watashika kisu, watanyanyua mikono juu, watachora ishara ya msalaba. Kabla ya kuchora, taratibu jamani, mtachora ishara ya msalaba taratibu, sio kwa haraka, huku kimoyoni tukisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tutamalizia wote amina. Tutaanza taratibu, tutashusha mkono taratibu taratibu taratibu, tutashusha taratibu mpaka chini mpaka chini, twende twende. Amina. Tutakata taratibu huku tukianza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Keki yetu imefunguliwa na muhusika. Jamani, makofi na vigelegele. Amina sana. Baada ya hapo tutaomba msaidizi hapo atusaidie. Jamani, mziki tafadhali, mziki kidogo. Jamani, tusimame tucheze.
Henry Kichungu ni mkulima wa familia hii. Naomba niishie hapo.
Omba mama yetu achukue kipande cha keki aweze kumlisha baba. Naomba mngesogea hapa tafadhali. Asante, asante. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele tafadhali. Sasa tutamwomba baba amlishe mama. Asante, asante, asante. Tafadhali, tafadhali msiondoke, msiondoke, msiondoke. Hamjatupa flavor ya keki yetu jamani, ili tujue leo andaa imekuwaje.
Keki yenu ni nzuri, inapendeza.
Samahani, alikuwa hajameza keki, sauti haijatoka.
Keki yenu ni nzuri, inapendeza, inaleta upendo kwa watu wote.
Asante, makofi na vigelegele tafadhali.
Keki niliyokula leo sijawahi kula hata siku moja. Itaniongeza maisha yangu yawe marefu zaidi. Asante sana.
Amina, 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 amina. Nadhani mwandaji wa keki amesikia, nadhani mwandaji wa keki amesikia. Salamu zimwendee kwake. Asante, asante, Mungu ambariki. Nitaomba mkae, lakini pia mama atabaki. Asante, asante DJ, asante DJ. Baada ya kuwa zoezi la kwanza la ulishaji wa keki limekamilika, pia nitaomba mama achukue kipande cha keki amrishe shangazi.
Taomba mama achukue kipande cha keki ampate mama yake mzazi popote alipo. Popote alipo anyanyue
Mmetingwa na.
Jamani, nani kama mama? Mungu ambariki kwanza kwa kumfikisha mama yake pale alipo. Yaani anastaafu, mama yake anaanza kumuona, yaani mama yake anamuona mama yetu akistaafu. Jamani, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yaani ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana. Naomba tumshangilie Bwana Yesu kwa hichi tu kitendo ambacho, hii ni zawadi kubwa sana. Asante. Baada ya hapo nitaomba mama achukue kipande cha keki amlishe kaka yake, mjombaji wake. Kaka, kaka, kaka huyo, kaka huyo, kaka, kaka huyo, kaka huyo amependeza na suti yake. Amina, tafadhali nitaomba mama achukue kipande cha keki amlishe mjomba Felix Mfilinge. Asante. Pia nitaomba mama achukue kipande cha keki amlishe mamkubwa. Asante. Baada ya hapo nitaomba mamdogo. Asante. Baada ya hapo nitaomba mamdogo, Mama Ruti aje kulishwa keki. Asante. Baada ya hapo nitamwomba mama achukue kipande cha keki amlishe kaka Juma popote alipo. Asante. Baada ya kaka Juma, anataka arudie tafadhali, naomba kaka Juma apewe kipande cha keki. Asante, asante DJ, asante. Baada ya hapo nitamwomba shangazi kutoka Malangali, Mama Tovigale Mfilinge, nitakuomba uje ule keki. Asante, asante DJ. Baada ya hapo nitaomba Mzee Rutambi kwa heshima yako tafadhali.
Mafanikio yake tunayaona wazi kwa macho yetu.
Asante, asante. Baada ya hapo kuna mstaafu amekuja kumsherehesha mstaafu mwenzie. Mkalimoto tafadhali.
Kata kuviona tunafanya sisi.
Na akili zetu tunasahau ya kwamba hizi ni neema.
Asante. Nitaomba mwakilishi mtoto mmoja wa mama aweze kutuwakilisha kula keki.
Ugeukaje vizuri.
Hauna chaja kwenye nani?
Ya.
Hauna chaja ya simu kwenye begi?
Naam. Tembea nayo.
Elimu tunapata kwa gharama kubwa, tena elimu ya juu, na tunadhani kwamba ni akili zetu za kibinadamu. Tunagundua vitu vipya bora na vya kisasa vya kuvutia eti
Ndio mtoto wangu wa kwanza huyu jamani. Kifungua mimba changu.
Asante. Huyo ndo binti yake wa kwanza, ndo kifungua mimba wake. Jamani, akitoka hapo atakuja mtoto wake wa pili kula keki.
teknolojia yetu imekuwa wapendwa.
Asante. Ninayepata ni mimi jamani.
Turudishe sifa, utukufu na enzi kwa Mungu aliye juu,
Sijaitwa.
Jamani, anayepata ni Lastiboni, Lastiboni. Lastiboni wa mama yetu, mtoto wa mwisho kwa mama, na ndo wa kiume peke yake.
na tuwe na hofu kwake, kwani yeye anatupa yote, tunayaweza yote katika
Hapo ilibidi ubenchi kidogo, maana ni mrefu kuliko mama jamani.
yeye peke yake. Tunayaweza haya yote ni kwa yeye atutiaye.
Asante, asante. Baada ya hapo wajukuu wa mama wakiongozwa na Rita Mfilita.
Haya, usilie, usilie, usilie. Haya, kula keki. Chukua mkononi, shika mkono.
Asante. Baada ya hapo nitaomba dada yetu mkubwa Mama Nixon popote alipo. Asante Felista kokote uliko, dada yetu Felista, Mama Nancy kokote uliko. Dada Zuena, dada Zuena kokote uliko. Mama
Come they come say you feel like you no get the time for the hate and the bad energy. Got my mind on my money. Steady on my grind, oh yeah, what they want.
ishi mmoja kutoka jumuiya anayosali mama. Makitindi popote ulipo, naomba uje Gloria popote ulipo.
Mungu awabariki.
I never take my cake away again. You can't find my grace. I just dey my lane, my lane. You no get the time for the hate and the bad energy. Got my mind on my money. Steady green like broccoli. Steady on my grind, oh yeah, what they want from me. Could deny my fantasy. They want to check if my tapping go wrong. But today I gotta make my tap in it all. The kind
Wake zetu tafadhali. Mke wa kaka Teddy popote ulipo.
Steady green like broccoli. They want to check if my tapping go wrong.
Mwenyekiti wa kitongoji tafadhali popote ulipo.
Ambavyo lilitakiwa liende. Na sasa kipengele kinachofuata ni kipengele cha zawadi. Kabla ya zawadi, tungependa tujue huyu alikuwa ni mwalimu au ni jirani yetu. Angetupa historia ndogo kwa ufupi ili tuingilie kipengele cha zawadi. Na wengine itakuwa kama kukaribisha tujue alitokea wapi hapa, majirani waweze tukamilishe na zawadi. Asante.
Nashukuru. Kwa ufupi, mimi ni mzaliwa wa Malangali. Shule ya msingi mpaka sekondari nilisoma wilaya ya Korogwe. Nimesoma mafunzo ya ualimu katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha. Nimekwenda mafunzo ya JKT Mafinga kwa muda wa mwaka mmoja. Nilianza kazi mwaka 1986 katika shule ya msingi Imehe ambapo nimefundisha miaka 7 pale, na baada ya hapo nilihamia shule ya msingi Igowole ambapo nimefundisha kwa muda wa miaka 31 mpaka leo hii ambapo nahitimisha zoezi langu la kazi ya ualimu. Nimeishi na watu wengi, nashukuru sana kwa watu wote nilioishi nao katika maeneo hayo yote niliyopita. Najua nimeishi nao salama na mpaka sasa hivi kama kuna mapungufu basi sisi ni binadamu, naomba tusameheane. Kwa hiyo katika kijiji hiki cha Igowole ambapo naendelea kuishi bado, naomba mnipokee tena kama sasa mwananchi mwenzenu, tuweze kuendelea kuishi kwa pamoja. Nawashukuru sana ninyi wote ambao mmeshiriki na mimi katika zoezi hili fupi la tafrija hii yangu. Nashukuru sana, asanteni.
Asante sana. Miaka 30 kuna mambo mengi sana, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kumuongoza mpaka ameweza kukaa miaka 31 kazini. Kwa jambo la kawaida kukaa mwaka mmoja mtaani sio mchezo, au kukaa mwaka mmoja katika shughuli fulani ambayo unakuwa unaifanya sio jambo la kawaida, lakini ameweza kukaa miaka 31 kazini, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa sasa kipengele kinachofuata ni kipengele cha zawadi. Kwa chochote ulicho nacho, ningependa mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutupa utaratibu wa zawadi aweze kutupa tujue.
Asante, asante, asante kwa zawadi la zawadi. Naona sasa limetamatika kama ilivyotakiwa na limetamatika vizuri. Kabla hatujafuata kipengele muhimu, kipengele cha chakula, mjomba, bado tunamalizia.
Hivyo na mpaka leo ni mzima na anaendelea vizuri na nawashukuru sana, na bado atakuwepo hapa. Mimi kweli naomba kabisa muendelee kuendelea naye vizuri, muendelee naye vizuri ili mpaka mwisho atakapokuwa hapa. Kwa kweli nawashukuru sana sana sana. Huyu ni dada yangu kabisa kabisa, baba yetu mmoja. Kwa kweli namshukuru sana dada yangu, hata nyi wenyewe wote nawashukuru sana Waigole. Asante.
Asante hilo. Na mimi ningependa kukazia kazia hapo hapo alipoongea mjomba. Na mimi nashukuru sana kwa kuweza kumpokea toka anafika mpaka sasa hivi, na mmempokea na anaendelea kuishi. Tunaishi pamoja na mimi pia mmenipokea hata kama nimezaliwa hapa hapa. Asante. Kwa ratiba ambayo inafuata sasa hizi, kwa nilivyoarifiwa, ni ratiba ya chakula, ratiba muhimu kabisa kwa sababu tumekaa muda mrefu hatujaweza kupata chochote. Kwa hiyo ningeomba utaratibu wa chakula kama ulivyopangwa, basi watupe maelekezo ili tujue tunaanzaje anzaje. Kwenye kamati ya chakula ningeomba nipate utaratibu wa chakula unakuaje ili tuweze kumaliza mambo, tuongozane na ratiba nyingine ambazo zinafuata. Kuhusiana na ratiba ya chakula, na kwa sababu hii ni ratiba ya chakula, ili tusikawie kawie sana, mimi mwenyewe nina njaa, basi nitasalia chakula mimi mwenyewe, sitachagua mtu. Kwa hiyo ningeomba tusimame tupate sala ya chakula ili kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu wetu, tubariki sisi na chakula chetu ili kiweze kutupa nguvu, tupate afya njema na milele. Amina. Nikiomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni.
Ana shida tabia huyu. Hamuoni nyimbo?
Fupi, kuna matangazo kadha wa kadha au mambo ambayo tunatakiwa tujuzane. Ni kwamba kuna watu ambao bado hawajapata kadi. Kwa taarifa ambazo nimezipata, kadi watazikuta huko huko ukumbini. Wale wote ambao hawajapata kadi, kwa taarifa ambazo nilizopewa ni kwamba kadi watazikuta huko huko ukumbini. Sawa, wawe na amani, kila kitu kitakuwa sawa.
Watazikuta huko huko ukumbini. Asanteni.